Kituo cha Kimataifa cha Ukusanyaji, Uhifadhi na Uendelezaji wa Mboga, yani World Vegetable Center, chenye makao makuu yake jijini Arusha, Tanzania, kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Kituo cha Naliendele kilichopo mkoani Mtwara, wameendelea kufanya utafiti pamoja na kutoa elimu kwa wakulima wa mboga hasa mchicha, ngogwe na mgagani juu ya kuzalisha mbegu bora. Timu ya watafiti kutokea TARI Naliendele pamoja na World Vegetable Center wametembelea katika kijiji na kata ya Nyengedi mkoani Lindi kwa lengo la kufuatilia matokeo ya mbegu walizowagawia wakulima hao hapo mwanzo, kujua mbegu zipi zimefanya vizuri zaidi kuliko zingine kupitia mradi wa Crops 4HD. Faida Online TV, watu wa field, tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Baki nami. Bisurat Machambire ni mtafiti kutokea World Vegetable Center Arusha.
Kwa sasa kuna mradi tunaotekeleza upande wa nyanda za kusini katika mkoa wa Lindi na Mtwara kwa kushirikiana na kituo cha utafiti cha TARI Naliendele. Mradi huo unaitwa Crops for HD, ambao umelenga mazao matatu: zao la mchicha, zao la ngogwe ama nyanya chungu, na zao la mgagani. Mpaka kufikia sasa hivi tumekwisha tekeleza uzalishaji wa zao la mchicha na zao la ngogwe linaendelea, na hapo baadaye tutamalizia na zao la mgagani. Katika utafiti wa zao la mchicha tumebaini mbegu bora ambazo zimeweza kufanya vizuri sana katika ukanda wa kusini. Kati ya mbegu aina 9 za mchicha ambazo tulizisambaza kwa wakulima na kwa kushirikiana nao tulifanya utafiti shirikishi, tuliweza kugundua aina 3 ambazo zimefanya vizuri sana wakati wa joto kali, lakini na aina ambazo zinafanya vizuri sana wakati wa joto la wastani. Lakini pia tulipata majibu ya ujumla ambao tulipata aina 3 za mchicha zilizofanya vizuri sana. Na aina hizo, namba 1 inaitwa Madira 1 ama kwa kienyeji inaitwa mchicha bangi, na namba 2 ni kuna mchicha unaitwa SNL, na namba 3 unaitwa mchicha poli. Hiyo aina poli ni mchicha nafaka. Kwa kupitia majibu hayo ama matokeo hayo, tumeweza kutoa elimu kwa wakulima juu ya mbinu bora za uzalishaji wa zao la mchicha pamoja na uhifadhi wa mbegu.
Kwa upande wake, Bi Aish Kileo ambaye ni mtafiti kutokea TARI Naliendele kitengo cha mboga mboga, amesema wao kama TARI wanao mpango wa kuzalisha mbegu za mchicha kwa wingi ili kuwafikia wakulima wengi zaidi.
Sisi kama kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele tunao mpango sasa mahususi kwa ajili ya kuzizalisha kwa wingi ili wakulima wetu mbalimbali ambao hatujawafikia na wadau wengine hata kutoka nje ya mikoa hiyo ziweze kupatikana mahali hapa. Kwa nini tunasema tuna mpango wa kuzizalisha? Ni mbegu ambazo ni zile za asili. Mbegu ambazo ni za asili ambazo zimekusanywa kutoka sehemu mbalimbali, lakini ambazo pia zimeonekana kwamba zina tija kwenye afya, lakini pia zinakinzana pia hata na magonjwa. Kwa hiyo ni mbegu ambazo naona zitaendelea kusaidia sana katika kuwasaidia wakulima wetu kupata mboga mboga ambazo ni muhimu kwa ajili ya afya zao, lakini pia hata kwa ajili ya kipato. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo tunalo au kazi kubwa ambayo TARI Naliendele tunayo kwa kushirikiana na taasisi ya World Vegetable Center pale Arusha ni kuhakikisha sasa hizo mbegu kila mkulima atakapokuwa anazihitaji, akizikosa kwa wakulima, basi zipatikane pale kituoni kwetu TARI Naliendele.
Naitwa Hamisi Mwenda, ni afisa kilimo kata hii ya Nyengedi. Tuko hapa katika mradi shirikishi wa utafiti wa mazao ya mboga mboga. Na hii iliyoko hapa ni utafiti unaokusudiwa zao la nyanya chungu. Huu utafiti wanaoshiriki ni wakulima 25, ambapo kila mkulima amekabidhiwa kifurushi cha mbegu tatu. Tunazo mbegu aina 9, lakini kila mkulima katika wakulima 25 amepewa mbegu tatu, ambapo anazalisha katika matuta matatu ya hizo mbegu tofauti tofauti.
Lengo ni kutaka kujua moja katika hilo ni mbegu ipi katika hizi tatu inafanya vizuri katika maeneo yetu. Na madhumuni ya hilo nafikiri ni watu wenzetu wa utafiti wa Naliendele wanakusudia kuizalisha ili isambae ile mbegu ambayo inafaa katika mazingira yetu. Kumekuwa na changamoto ya wakulima kutohifadhi mbegu. Kwa hiyo utakuta mbegu nyingi za asili zimepotea. Kwa hiyo kwa jaribio hili, maana yake tukishagundua aina ya mbegu ambayo inafaa katika mazingira yetu, wenzetu wa TARI watatusaidia kuizalisha kwa wingi na kuisambaza kwa wakulima ili isiweze kupotea. Kwa hiyo pamoja na hili, lakini pia wakulima wamepata fursa ya kujifunza namna nzuri ya kutunza mbegu kwa sababu ya kuepukana na hiyo changamoto ya upotevu wa hizi mbegu za asili.
Naam, kwa majina naitwa Daud Ngosengo Manongi, natoka mtandao wa Bayoanuai Tanzania, lakini nafanya kazi na Swiss Tanzania. Na leo tunashuhudia shirika la World Vegetable Center pamoja na wenzetu kutoka TARI Naliendele wakijaribu kuonyesha tafiti shirikishi kwenye mazao ya mboga mboga. Na sisi pia tunahusika kwenye tafiti shirikishi kwenye mazao ya ulezi, ufuta pamoja na njugu ndani ya mradi huu wa Crop 4HD. Tafiti shirikishi ni muhimu katika kuwawezesha wakulima kufahamu ni sifa zipi za mazao ambazo zinaweza kusaidia katika kuongeza tija katika mazao yao ambao wanalima kila leo. Lakini mazao haya mboga mboga yamekuwa ni muhimu zaidi katika kuongeza vitamini katika kaya, kuongeza kipato kwa muda mfupi, lakini zaidi ya yote inasaidia katika kuifanya kaya kuwa na uwezo wa kujipatia kipato ndani ya muda mfupi. Tafiti hizi shirikishi zinawafanya wakulima kuwa na nguvu ya kuchagua mazao ya asili kutoka kwenye maeneo wanayotoka. Na hii inawafanya kwa namna moja au nyingine kujisikia sehemu ya tafiti, kwa sababu mara nyingi tafiti zimekuwa zikiletwa na watafiti zisipokuwa zikiwajumuisha wahusika wenyewe moja kwa moja ambao ni wakulima. Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana katika kuwapa ile hadhi wakulima kuona kwamba nao wanaweza kushiriki katika kutunza, kuendeleza na kulinda mbegu za asili.
Na hawa ni baadhi ya wakulima wa mboga kutokea kwenye kijiji cha Nyengedi.
Kwa majina naitwa Caroline Moshi, ni mkazi wa kijiji cha Nyengedi, kata ya Nyengedi. Kwa mbegu za mchicha awamu iliyopita nilizalisha mbegu ya mchicha ambayo ilikuwa na kifurushi cha 181, na ndani ya kifurushi cha namba 181 kulikuwa na aina tatu za mchicha. Kulikuwa na aina ya kwanza Madira 1, na aina ya pili ilikuwa Madira 2, na ingine ilikuwa namba 1939. Ila kati ya aina hizo za mchicha iliyonipendeza ni Madira 1. Wakulima na ambao walikuwa kuja kununua wanasema, aina hii mbona tamu. Nikagundua kumbe hii ndio wananchi wanapenda sana.
Baada ya kuwasikiliza wakulima kutokea kwenye kijiji na kata ya Nyengedi mkoani Lindi, sasa ni zamu ya wakulima wa mboga wanaofanya shughuli zao katika bonde la Lukuledi eneo la Mkwaya manispaa ya Lindi mkoani Lindi. Hapa wanaelezea kwa namna gani zao la mchicha linawanufaisha.
Inanisaidia kupata mapato yangu, napata kuwasomesha watoto wangu. Akiwepo katika watoto wangu kuna mmoja yupo form 4 mwaka huu, mmoja yupo form 2 na wa mwisho yupo darasa la 6. Kwa maana ninashukuru, inaniendesha vizuri na maendeleo yangu bado yanaenda tu vizuri.
Bi Christina Alex Kiwanga ni afisa mtendaji wa kata ya Mingoyo ndani ya manispaa ya Lindi mkoani Lindi, anaelezea hali ya soko ya mchicha ilivyo.
Kwenye masuala ya soko la mboga mboga, kuna mambo mawili huwa yanafanyika. Wakulima wa mboga mboga huwa wanasafirisha mboga zao wenyewe kupeleka kwenye soko kuu pale Mtwara au Sabasaba manispaa ya Lindi au soko kuu pale Lindi mjini, na wateja huwa wananunua huko. Lakini kuna wale ambao wanakuja kufata mashambani moja kwa moja. Kwa hiyo wanauza kwa design hiyo. Kuna wanaopeleka masokoni moja kwa moja wao wenyewe, na wale wanunuzi huwa wanakuja shambani kwa ajili ya kununua hizo mboga mboga.
Na siku za karibuni kweli wafanyabiashara wa Komoro wanakuja, wamekuja moja kwa moja Lindi, na hata sasa hivi tunavyoongea meli yao imepaki pale, na tunavyoongea sasa hivi kupata mchicha ni nadra, kwa sababu mchicha mwingi wanachukua wale wa Komoro, yani mazao yote ya mboga mboga Wanachukua kwenye ile bonde la mto Lukuledi, wanachukua Milola, Lutamba kwenye mabonde. Kwa hiyo kiukweli ni kwa kisiwa cha Komoro ni fursa kwetu sisi wakazi wa kusini, Lindi pamoja na Mtwara.
Jina langu naitwa Dickson Peter Malulu, ni mtafiti msaidizi natokea TARI Naliendele, kitengo cha bustani. Moja ya vitu ambavyo tunavifanya kama TARI Naliendele kwa wakulima wa mazao ya bustani au mazao ya mboga mboga kwa ukanda huu wa Mtwara na Lindi ni kuwaonyesha fursa zilizopo au zimejificha kwenye kilimo cha bustani, ikiwepo na kuwaonyesha, kutoa elimu, lakini vile vile kuonyesha fursa zilizopo kwa ukanda huu wa Mtwara na Lindi, ikiwemo masoko ya mboga mboga. Lakini vile vile tunajua kwa asilimia kubwa wakulima waliokuwepo ukanda huu wa Mtwara na Lindi wamekuwa na changamoto ya kutokupata elimu bora ya namna ya uzalishaji wa mazao ya bustani, namna gani wanaweza kaongeza kipato kwa mazao ya bustani. Sasa kutokana na hilo, kitengo cha bustani kwa TARI Naliendele kipo kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima, na kupitia elimu hiyo imeweza kutusaidia. Tumeweza kuwa na mradi kwa kushirikiana na wenzetu wa World Vegetable Center, ambao mradi ni kutoa elimu namna gani ya uhifadhi na uzalishaji wa mbegu bora za mazao ya bustani. Ni kama fursa kwa namna moja au nyingine inaweza kumsaidia mkulima akatumia nafasi hiyo, akatumia fursa ya mabonde hayo kufanya kilimo cha umwagiliaji, na kwamba kama atafanya kilimo cha umwagiliaji, huu muda ambao anasubiria mazao yake mama kama vile korosho, ufuta, mbaazi na mazao mengine, basi kwenye hako kipindi anaweza kakatumia vile vile akafanya mazao ya bustani ambayo kwa namna moja au nyingine anamsaidia kuongeza kipato, lakini atapata kitu ambaye yani anakuwa na kipato cha ziada cha kumsaidia yeye kununua viuatilifu, kununua pembejeo nyingine ambazo zitamsaidia kwenye vilimo vyake vingine.
Mtazamaji wa Faida Online TV, kilimo cha mboga mboga ni ajira. Ni kama ulivyosikia wakulima hao wakielezea kwa namna gani wamekuwa wakinufaika kupitia kilimo hicho. Wapo wanaoendesha maisha yao, wapo wanaosomesha watoto wao na mambo mengine kadha wa kadha. Hivyo basi, kama wakulima watazingatia mafunzo wanaopewa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Kituo cha Naliendele pamoja na Kituo cha Ukusanyaji, Uhifadhi na Uendelezaji wa Mboga, yani World Vegetable Center kutokea Arusha, ni wazi kuwa wengi watajikomboa kiuchumi na kujipatia maendeleo. Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, na maanisha asante na kwaheri.